Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutangazwa na TFF ni kwamba mchezo huu utakwenda kuanza saa 3 kamili usiku, ambapo Yanga ni mwenyeji katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mechi zote mbili, wakishinda magoli 3. Yanga Sports Club haijaruhusu bao lolote katika ligi kuu ya NBC wakiwa na alama zao 6 katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na KMC Kino Boys ambayo imecheza michezo mitano wakiwa katika nafasi ya 10. Basi KMC wameshinda mchezo mmoja tu, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. KMC wameruhusu magoli 7 huku wao wakifunga magoli 3, yani kwa maana kwamba wanadaiwa magoli 4 wakiwa na alama zao 5 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na KMC katika mechi 12 ambazo wamekutana za mwisho, basi Yanga Sports Club ameshinda mechi 9, KMC wakishinda mchezo mmoja, huku sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Yanga Sports Club ana asilimia nyingi za ushindi mbele ya KMC. Na sasa tunaona katika msimu uliomalizika katika mechi mbili ambazo walicheza, mechi ya kwanza Yanga alishinda goli 5-0 na mechi ya pili Yanga Sports Club alishinda bao 3-0. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi ngumu ambayo kwa upande mwingine inakwenda kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KMC? Like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section, katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya KMC ama Kino Boys. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC, kupitia mwalimu mtaalam Gamondi ameweza kukiweka wazi kikosi chake ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya Kino Boys ama KMC. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia kama kawaida ni 4-2-3-1, lakini eneo la golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wana uzoefu mkubwa wa ligi kuu Tanzania bara. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Shadrack Isaya Boka. Lakini eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 akienda kusimama beki ambaye anatumia akili sana, BBD, Big Brain Defender, hapa tukienda kumuongelea Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama dokta wa mpira Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Basi, huku mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize ama Clementino, miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Pacome Zouzoua Theodo Profesa huyu kwa Pacome atakwenda kuanza eneo la kiungo namba 10, na winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Max Nzengeli Mpia Mbappe huyu. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club ambalo litakwenda kutunishana misuli na kikosi cha timu ya soka ya KMC. Tuambie eneo la comment kwa kikosi hiki ambacho Yanga anakwenda kuanza nacho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Je, kwa upande wako unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi?